Mabibi na mabwana, wale ambao mnahitaji kujenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai na mnahitaji kutumia eneo dogo katika kufanya mambo mengi zaidi, lakini inawezekana unajenga kanisa, unajenga msikiti, unajenga shule, unajenga nyumba ya kuishi ya kawaida, unajenga ghorofa na mambo mengine, na unahitaji kuweza kujenga choo cha kisasa ambacho hakijai, jibu ni moja tu, ni ndugu zangu PMP Company Limited, wanapatikana jijini Dar es Salaam kwa simu namba 0768643243. PMP Company Limited, mkiingia makubaliano wanatumia gharama zao, na baada ya hapo watachukua fedha yao mara baada ya kukamilisha huo ujenzi ambao mlikuwa mmeingia nao. Na hawa jamaa bwana wananipeleka moja kwa moja pale nchini Ukraine ambapo tunakutana na kauli ya kiburi ambayo imetolewa na Lialia Bendi bwana Volodymyr Zelensky ambaye amekataa kusitisha mapigano katika msimu huu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amekataa pendekezo la kusitisha mapigano katika msimu wa Christmas na kubadilishana wafungwa na Urusi. Kauli ya waziri mkuu wa Hungary Bwana Viktor Orban. Orban ametoa kauli hiyo kupitia katika ukurasa wa X zamani Twitter, akijibu chapisho la Bwana Volodymyr Zelensky ambalo lilikosoa mazungumzo ya simu kati ya kiongozi wa Hungary na rais wa Urusi Vladimir Putin yaliyofanyika siku ya jana. Nikinukuu kauli ambayo imeandikwa na bwana Viktor Orban kupitia katika ukurasa wake wa X, aliandika: kufikia mwisho wa urais wa Hungary katika Umoja wa Ulaya, tulifanya juhudi mpya za amani. Tulipendekeza kusitisha mapigano hasa kuelekea Christmas na kubadilishana wafungwa kwa kiwango kikubwa. Inasikitisha kwamba bwana Volodymyr Zelensky alikataa wazi wazi na kufuta uwezekano huo. Leo tumefanya ambacho tuliweza, lakini imeshindikana. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akamshutumu vibaya mno Orban kwa kutafuta umaarufu binafsi wa kisiasa kupitia juhudi hizo za kidiplomasia na dhihaka ambayo ameionyesha kwa kiongozi huyo wa Hungary. Bwana Volodymyr Zelensky amemtuhumu Viktor Orban kwamba anatafuta umaarufu kupitia juhudi za kidiplomasia, huku akionyesha kwamba kiongozi huyo wa Hungary alikuwa anatakiwa kumpigia simu aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad na azungumze naye akiwa huko huko Moscow ili asikilize kile ambacho anakihitaji. Zelensky anasema hakuna mtu ambaye anapaswa kutafuta umaarufu binafsi kwa gharama ya umoja. Kila mtu anapaswa kujikita kwenye mafanikio ya pamoja. Umoja barani Ulaya umekuwa msingi wa kuyafanikisha haya. Hakuna mazungumzo kuhusu vita ambavyo Urusi inaiendesha Ukraine bila ya Ukraine yenyewe. Aliandika hivyo Bwana Volodymyr Zelensky muda mfupi baada ya majibizano hayo mitandaoni. Dmitry Levin, msaidizi wa Volodymyr Zelensky, alikanusha madai ya Orban kwamba kulikuwa na mawasiliano yoyote kati ya Kiev pamoja na Budapest kuhusu pendekezo la kusitisha mapigano katika msimu wa Christmas pamoja na kubadilishana wafungwa, akisema kwamba Orban ni mtu mwongo, hajazungumza ukweli. Anasema kama kawaida Ukraine haijawahi kuipa Hungary mamlaka ya kufanya chochote. Kama kawaida Ukraine inafanya kazi kila uchao kuwaokoa wafungwa, na kwa zaidi ya wiki mbili sasa mawasiliano muhimu yamekuwa yakiendelea kuhusu kubadilishana wafungwa kubwa kabla ya mwisho wa mwaka huu, aliongeza hivyo huyo msaidizi wa bwana Volodymyr Zelensky. Msaidizi huyo pia ameonekana kuunga mkono madai yaliyotolewa na bwana Volodymyr Zelensky kuhusu nia ya kweli ya Viktor Orban, akisema kwamba Ukraine inahitaji si matangazo ya umaarufu bali amani ya haki, si maneno matupu bali dhamana za usalama ambazo zinaweza zikaaminika. Kauli hii imezungumzwa na rais wa Ukraine pamoja na huyo msemaji wake wakimtoa chambo bwana Viktor Orban ambaye huyo ni waziri mkuu wa pale Hungary, ambayo Hungary ndio walikuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Ulaya. Sasa wanasema bwana Viktor Orban yeye anachokifanya kwa hivi sasa ni anatafuta umaarufu wa kwake binafsi. Hili ni moja kati ya eneo ambalo limezungumzwa leo. Lakini pia ripoti nyingine ambazo zinagonga headline ni juu ya Urusi kufanya mashambulizi pale ZAPORIZIA, ambapo ZAPORIZIA wahudumu ambao wanafanya kazi katika idara ya dharura walifanikiwa kutoa mwili wa mwanamke kutoka kwenye kifusi cha jengo ambalo limeharibiwa na shambulio la kombora la Urusi ambalo Urusi walifanya shambulio la Disemba 10. Kutokana na hilo, idadi ya waliouawa kwenye shambulio hilo imeongezeka hadi watu 10, amesema mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa wa ZAPORIZIA anaitwa Ivan Fedorov. Mwili wa mwanamke umetolewa na waokoaji kutoka kwenye kifusi cha jengo ambalo limeharibiwa na kombora la Urusi mnamo Disemba 10. Amefafanua kwamba kutokana na shambulio hilo la Urusi katika sehemu ya kati ya mji huo juzi, Idadi ya vifo sasa imefikia 10 huku wengine zaidi ya 22 wakijeruhiwa. Mtu mmoja bado yupo chini ya kifusi, alizungumza mkuu huyo wa utawala wa kijeshi katika mkoa wa ZAPORIZIA. Awali imeripotiwa kwamba Disemba 10 Urusi ilifyatua kombora ambalo lililenga sehemu katikati ya mji wa ZAPORIZIA likipiga jengo la hospitali. Kutokana na shambulizi hilo, majeruhi walikuwepo na kama ambavyo nimekuambia ni kwamba zaidi ya watu 10 wamefariki dunia. Hii ni taarifa ambayo pia tumeipata ambayo inatokea pale pale nchini Urusi na ni mwendelezo wa kile ambacho kimeendelea kufanywa na serikali ya Urusi. Lakini tukiachilia mbali taarifa hizo, tupo pale pale bado kwenye huo ukanda wa Ulaya ya Mashariki, na sasa tunakwenda pale nchini Marekani ambao Marekani bwana wameomba mashirika ya ujasusi hasa CIA kutoa ripoti kuhusu athari za kupunguza msaada pale nchini Ukraini. Wanasheria wa Marekani wamemuomba mkurugenzi wa mashirika matatu ya ujasusi kutathmini hatari za kusitisha msaada kwa Ukraini na ushindi wa Urusi kwenye vita. Hii ni taarifa ambayo imetolewa ambapo hao wanasheria wa Marekani yani wanahitaji CIA, NSA pamoja na idara nyingine za usalama pale nchini Marekani zitoe kwa maandishi na kwa ufafanuzi ulionyoka hasara za kutoendelea kuisaidia Ukraine na hasara za Urusi kushinda katika operesheni. Rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ameonyesha uwezekano wa kupunguza msaada kwa Ukraine pindi atakapochukua madaraka Januari 2025. Hii inafanya hali kuwa ngumu zaidi nchini Ukraine ambayo inakabiliwa na uvamizi mkubwa wa Urusi kwa takribani sasa miaka mitatu. Sasa wanasheria hao kutoka mabunge yote mawili ya Marekani wamemuomba mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la ulinzi na mkurugenzi wa shirika la ujasusi la kati CIA kuandaa ripoti kuhusu athari za sera mbalimbali kwa Ukraini pamoja na usalama wa Marekani. Yale ambayo yanazungumzwa katika eneo hilo ni kusitisha au kuendelea na msaada wa kijeshi na wa kiuchumi nchini Ukraine, lakini pia waelezee sababu za kwa nini wanaona ni hatari kama Urusi itashinda katika eneo hilo la operation, na wanatakiwa pia kutoa sababu za kwa nini Marekani isiondoe ruhusa ya kurusha makombora ya umbali mrefu kwenye ardhi ya Urusi. Wanasheria pia wanataka kujua jinsi ambavyo ushindi wa Urusi kwenye uwanja wa vita unaweza kuwajengea nguvu wengine kama China, Iran pamoja na Korea ya Kaskazini. Na ifahamike ombi hili linakuja baada ya baraza la wawakilishi lakini pia chumba cha chini cha sheria pale Marekani kupitisha bajeti ya ulinzi ya mwaka ujao, ambapo Senate inatarajiwa kupiga kura kuruhusu mswada huo wiki ijayo. Ripoti ambayo itakusanya wakati wa kipindi cha mabadiliko kati ya rais wa Marekani anayemaliza muda wake Joe Biden na utawala wa Donald Trump, ambapo Trump amemteua John Ratcliffe ambaye alihudumu kama mkurugenzi wa ujasusi wa kimataifa wakati wa urais wa kwanza wa Trump, sasa ataiongoza hiyo CIA. Uteuzi ambao umefanywa na rais mteule wa mkurugenzi mpya wa ujasusi wa kitaifa aliyekuwa mbunge wa Hawaii Tulsi Gabbard umesababisha wasiwasi kutokana na mitazamo ya Gabbard ambayo inapendelea utawala wa kidikteta na maadui wa Marekani kama vile Urusi. Yani huyo mshikaji ambaye anateuliwa na Donald Trump unaambiwa anapendana sana na mataifa ambayo ni mahasimu na Marekani kama hivyo Urusi, China, Iran, Korea Kaskazini pamoja na maeneo mengine. Sasa mara baada ya hao wanasheria pamoja na wabunge kuonesha nia ya kutaka CIA watoe ripoti ambazo zimenyoka, tumeona yule mkuu wa FBI, mkurugenzi wa FBI Bwana Christopher Wray, yeye ametangaza kwamba anataka kuachia ngazi kwenye hiyo nafasi yake kutokana na kile ambacho Bwana Donald Trump amekizungumza kwamba anahitaji kuweza kumbadilisha na jamaa mmoja anaitwa Kash Patel. Sasa huyo Bwana Wray yeye ametoa tangazo hilo kwa wafanyakazi wake siku ya Jumatano ya tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2024, na anasema the decision to resign was not easy, lakini amesema we avoid dragging the bureau deeper into the fray and keep the focus on our mission, kwamba mshikaji ana declare kwamba kwanza maamuzi ya kujiondoa katika nafasi ya ukurugenzi wa FBI hayakuwa maamuzi mepesi zaidi, lakini wanajaribu kuangalia namna ambavyo wanaweza kaheshimisha FBI na kuendeleza ile mikakati na malengo ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo huyo bwana Wray yeye ameandika barua ambayo ina peji 11 Akitangaza kwamba anahitaji kujiondoa katika nafasi hiyo ya kuwa mkurugenzi wa FBI. Sasa naweka nukta na ripoti moja hapa nyingine ambayo nimeona baraza la wawakilishi la Marekani limepitisha bajeti ya ulinzi kwa mwaka 2025, lakini hawajapanua hata kidogo sheria ya Lend Lease kwa Ukraini. Bajeti ya ulinzi ya Marekani ya dola bilioni 895 ambayo imepitishwa na baraza la wawakilishi haijajumuisha kipengele cha kupanua sheria ya Lend Lease kwa Ukraine licha ya juhudi za kidiplomasia kutoka kwa mabalozi wa Ukraine, ambapo balozi wa Ukraine nchini Marekani Oksana Markarova amezungumza maneno hayo tarehe 12. Marekani ilipitisha sheria ya Lend Lease ya ulinzi wa demokrasia ya Ukraine mnamo Mei 2022, lakini imekoma Septemba 2023. Sasa sheria hiyo haijaongezwa tena, kimbembe kingine. Mabalozi wa Ukraine wamekuwa wakilenga kurejesha sheria hiyo kwa sababu inamruhusu rais wa Marekani kutoa mikopo au mikataba ya kukodisha silaha kwa Ukraine, huku wakiwa wana hiyo sheria yao ambayo inafahamika kama Lend Lease. Hatima ya msaada wa Marekani kwa Ukraine ipo kwenye hali ya kutatanisha, kwani rais mteule Bwana Donald Trump tayari ameonyesha kwamba Kiev inapaswa kutarajia kupunguzwa msaada pindi atakapochukua madaraka tarehe 20 Januari mwaka 2022. Ifahamike mswada wa ulinzi wa baraza la wawakilishi ambao Senate itapiga kura juu yake wiki ijayo pia haujajumuisha fedha za mkopo kwa usaidizi wa usalama wa Ukraine ambao ni USAI kwa mwaka 2025, kwani fedha hizo tayari zimetolewa kwenye bajeti ya awali kiasi cha dola milioni 300, wamezungumza wataalam kutoka huko nchini Marekani. Kwa hiyo hili ni jambo jingine ambalo wa Ukraine wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanajiandaa kisaikolojia kujifunza kuishi wenyewe, kama ambavyo tunaona sasa hata hizo bajeti hazipitishwi, na tunajua itakapofika 2025 utawala utakuwa ni utawala mwingine ambao ni utawala unaoenda against na kile ambacho wa Ukraine wenyewe wanakihitaji.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.